Wafanyikazi zaidi ya 6,000 wa kampuni ya bidhaa za matunda ya Del Monte iliyoko Thika, kaunti ya Kiambu, wamesitisha mgomo wao wa siku 2 na kurejea kazini baada ya mazungumzo na mwajiri wao.
Wafanyakazi hao walikuwa wamesusia kazi wakidai kunyanyaswa na usimamizi wa kampuni hiyo.
Operesheni za kawaida katika kampuni ya kutengeneza sharubati na bidhaa nyingine za matunda ya Del Monte zilirejea Jumamosi hii baada ya zaidi ya saa 48 za kukwama kwa shughuli hizo. Hii ni baada ya wafanyikazi zaidi ya 6,000 waliokuwa wamegoma kurejea kazini huku mazungumzo ya kutatua malalamishi yao yakiendelea. Baadhi ya malalamishi ya wafanyikazi hao ni pamoja na viongozi wa chama chao kufutwa kazi kinyume cha sheria, kulipwa mshahara duni pamoja na sera mbovu za uajiri. Kadhalika, wafanyikazi hao walidai kuwa Del Monte ilitoa kandarasi kwa kampuni nyingine na kufanya kazi ambayo wao wamekuwa wakifanya, na hivyo huenda baadhi yao wakapigwa kalamu.
Kuna shida ya subcontracting. Tunafanya mambo ya outsourcing na wanaleta watu wa nje na wafanyakazi wanapoteza kazi.
Kama management watafail siku ya leo kukubaliana na hayo, sisi bado tutalala hapa Thika mpaka siku ile strike itaisha.
Thank you.
Kulingana nao, kampuni hiyo imekiuka mkataba wao wa makubaliano, huku baadhi yao wakishindwa hata kulipa kodi ya nyumba pamoja na kununua chakula.
Del Monte imekuwa ya kunyanyasa wafanyikazi. Sio ati wanaleta hiyo subcontract, unatoka kwa 530 wanaajiri mtu mwingine wa 450. Hiyo ni kurudisha wafanyikazi wadogo kama sisi chini.
Siku ya Ijumaa, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Del Monte Stergios Galiatsatos alipinga madai ya wafanyikazi akisema kwamba mgomo huo ulikuwa kinyume na sheria. Kwenye taarifa, Galiatsatos alieleza kuwa usimamizi wa Del Monte umefanya mkutano na wawakilishi wa wafanyikazi na kufafanua kandarasi inayozua utata ambayo inatarajiwa kuanza kutekelezwa tarehe 10 Januari mwaka huu. Mkurugenzi mkuu akiwahakikishia wafanyikazi kwamba mkandarasi hatapewa kazi yao. Usimamizi wa Del Monte uliwarai wafanyikazi hao kurejea kazini huku ukiwapa ahadi ya kufanya mazungumzo na chama cha wafanyikazi wa mashamba makubwa nchini katika kipindi cha wiki mbili. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.